Wanasalimiaga eh? Kwa nini hamtoi sauti nzuri hadi nisikie ni relax kama nasalimiwa na wanafunzi? Eh? Nyie mazombi vipi nyie? Eh? Shikamoo mwalimu, uoga uoga tunaniogopa. Eh? Mbona mnakaa kizombi zombi tu? Eh? Hebu kaeni tuendelee na kipindi. Na kwa tabia hii mnayoionyesha, haki ya nani mtafeli? Eh? Nyie lazima mfeli nyie, nyie lazima mfeli nyie.
Mwalimu atukatisha tamaa.
Ah, nyie lazima mfeli, sio kama nawakatisha tamaa. Alafu wewe, hilo sio neno la kumrudishia mwalimu. Mheshimu mwalimu. Niwafundishe nini? Mimi naweza nikafundisha mazombi kama nyie? Eh? Makokolocho wakubwa nyie.
Tumekosea nini?
Nyie watoto wa kike nyie mtapigwa mimba tu nyie, mtapigwa mimba. Haya, hebu naombeni kazi yangu ya jana, afu ndo niendelee na kipindi.
Mwalimu kutupa maswali.
Siko hapa maswali.
Ndio.
Siko hapa maswali. Mimi niliwapa maswali. Baada ya hivyo mimi nabadili kipindi. Baada ya kufundisha napiga kwa sababu jana mkufanya kipindi na ndiza.
Mwalimu kutupa maswali.
Siko hapa maswali nyie?
Ndio mwalimu kutupa.
Ah, mimi au sijui. Pitieni hapo. Leo napiga alafu nikishapiga unaenda nyumbani kwenu, kama unaenda kusema kwa bibi yako, kwa babako, siogopi uchawi mimi.
Sasa mwalimu
Pita hapo pumbavu. Ah? Pita hapo, pita hapo wajinga nyie. Mmoja mmoja, sipigi mkononi wala matakoni. Tajua mwenyewe.
tunapigwa mkononi.
Wasichana hamtaki kupigwa mkononi, napiga mkononi. Pita hapo basi mimi pumbavu. Kanyaga hapo, pumbavu. Taukanyaga kichwani wewe. Nenda huko, nenda basi. Pita mwingine. Mjinga unajichelewesha nini? Pumbavu. Mjinga wewe. Na wewe lala hapo. Matakoni napiga matakoni. Unachelewa chelewa. Lala hapo basi. Au kanyaga wewe. Mjinga, nenda kwenu. Allah. Sasa siendelei na kipindi, naenda kwangu. Mimi mwisho wa mwezi nitapokea mshiko wangu.
Nyie watoto mmetumwa?
Jamani, hivi wewe dada vipi?
Nimefanyeje?
Sasa mbona umetupush? Sisi tunatoka zetu shule tumekufanyaje?
Kila siku mnapita hapa na madaftari, tumeshawachoka. Mwe mnajielewa na nyie. Ala, kitaka mnitafute.
Kisa wewe usomi. Jamani, watu wengine bana.
Sasa kwani usingefanya kesho kutwa?
Amna, inatakiwa kesho niondoke maana dadangu yuko hospitalini.
Ah. Kwa unaondoka sasa hivi au jioni?
Nitaondoka asubuhi.
Ah. Basi nitakusindikiza.
Odi.
Karibu.
Shikamoo mama.
Marahaba, hujambo?
Shikamoo baba.
Marahaba, hujambo?
Yaani mama na njalo nimechoka.
Za shule.
Nzuri.
Vipi?
Yaani mama shuleni tu tunatesa, yani mwalimu anakuwa tu anatutukana, yani hata hatusomi.
Hayo mtaongea na babako. Mimi mwanangu napenda kukujulia kesho naondoka.
Mama nenda wapi?
Naenda kwa mama mkubwa wako.
Ah, mama mimi usiniache, mimi sitaki mama.
Wewe, kavua uniform huko. Nasema kavua uniform. Basi poa, ngoja mimi nikusindikize.
Haya mama.
Haya, kwa heri basi.
Haya mume wangu, mimi naondoka.
Haya.
Mwanangu baki salama.
Odi.
Karibu mama.
Shikamoo baba. Baba nimechoka mimi na njaa. Baba leo tunakula nini?
Leo kidogo kuku, maini, nini?
Ai, kweli baba? Yaani baba leo tunakula mti, kila siku tunakula tu madagaa na ugali.
Eh, kweli. Eh, yaani leo lazima usafishe tumbo au vipi?
Kweli?
Eh.
Alafu baba tumetumwa hela. Alafu madaftari yameisha na kalamu 50.
Kalamu una?
Na madaftari.
Basi baadaye nitaenda nikakununulie. Poa.
Alafu tumetumwa 2000
Fumbia nini?
ya kujenga mabweni, watoto wakiwa wanakuwa wanahangaika mtaani.
Ah. Basi nitakupatia.
Saa ngapi sasa baba?
Tutajia baadaye baadaye chumbani tutajia.
Aya. Oh.
Karibu.
Baba, nimejele hilo ulioniambia.
Ah, umejira ile nakwambia. Njoo ijie hela yako.
Baba niache.
Mimi si babako au nani yako? Mimi si babako wewe.
Nini tena?
Wewe. Hebu kaa kwanza unielezee ilikuwaje?
Yaani baba ameniita chumbani nikachukua hela, lakini ameenda kunifanyia kitendo cha ukatili kweli, amenibaka.
Kwani mama hayupo?
Mama amesafiri.
Umepata huduma gani?
Amna.
Basi tuende kwanza hospitali.
Aya.
Wao mama. Na wewe?
Mama wao kwanza.
Wao, nini hiki?
Sasa mama unaona nini?
Hiyo mimba ni ya nani?
Mama, mimi tu nikwambia siku umeondoka. Mimi si nikwambia usiniache peke yangu ukaniacha.
Hiyo mimba ni ya nani?
Utanipiga.
Ni ya nani?
Baba, baba.
We mume wangu, mwanao umempa mimba?
Huyu mwongo huyu. Mwongo sana huyu mtoto huyu.
Kweli mama, hii mimba ya baba.
We mwanangu, namsingizia babako.
Wewe. Hivi wewe ulisoma kwa mafundisho ya dini wewe? Inasemaje? Kuna sheria moja inasemaje hapo?
Baba zuri ni baka.
Mimi kubaka mimi?
Basi mama, kama hivyo mimi nikaitoe mimba.
We mume wangu.
Akaitoe mimba, akaitoe.
We mume wangu, sikiliza. Kama umempa mimba, ongea ijulikane.
Kama mku usinipande kichwani wewe.
We mume wangu, kama umempa mimba mwanao
Huyo kapewa mtaani huko mimba.
Ah, mama, mimi naondoka, mimi naenda kuitoa sasa nitaishi maisha gani haya?
We mwanangu, hebu kaa hapo niambie ukweli. Hiyo mimba ni ya nani?
Kweli baba amenipa mimba.
Sasa kama babako amekupa mimba, si itakuwa aibu kuambia wanajamii?
Si ndo mama mimi nikaitoe.
Twende tu mwanangu kaitoe.
Nini?
Mtoto amempa mimba na sasa amekufa.
Hapo kwenye ukoo wetu watu wagi mimba, wewe kwa nini umempeleka?
Kwa nini umetenda hili kwa mwanao wa kumzaa?
Mimi nimpa mimba, unataka mimi nimpa mimba? Mtoto muongo huyu, aje aseme basi, afuke aje aseme hapa.
Ndio.
Kama mimi ndio nimpa mimba.
Kumbe ndio ndio kuanzisha ukatili wa mtoto wangu.
Unajua ukatili wewe?
Na ujua.
Unajua ukatili wewe?
Na ujua.
Wewe usinipande kichwani naomba, sawa?
Nikupande kichwani nini?
Mtoto kapewa mimba huko mtaani naambia mimi. Afu fuke aje aongee hapo kwamba mimi babake ndio nimempiga mimba. Mbona hakusema mwanzo?
Kwa hiyo kwa taarifa yako, mimi naenda mahakamani, niende na kushtaki.
Sasa mke wangu jamani. Yeah. Kwanza mahakama yenyewe hairuhusu mwanamke kumtolea mumewe ushahidi. Wewe unaenda hairuhusu hiyo sheria, haipo. Wewe kwenda
Inaruhusu. Kwa nini mwanao mpe mimba?
ulinishuhudia au kuna shahidi?
Si yeye mwenyewe ndiye aliyeongea.
Una ushahidi kwa mimi ndo nilimpa mimba?
Shahidi ni yule daktari aliyemtoa mimba huyo mwanao.
Kanipima mimi ndo mimi akajua ndo mimi.
Ndo wewe.
Vielezo gani vilivyojua kama ndo mimi?
Kwa nini wewe mume wangu mpe mimba kwanza mwanao?
Shetani alinipitia.
Kwa shetani amekupitia ukashindwa mtaani kote umezunguka hakuona mwanamke mwingine. Kwaona mwanao ndo anafaa.
Ila kumbe nimekosa. Mwanangu yuko wapi?
Mwanao yuko mochari.
Ai.
Sasa kinachokuuliza nini? Kinachokuuliza ni nini?
Jamani, mwanangu nimpenda.
Naam, kupitia uigizaji tumeshuhudia hii leo wanafunzi wakionyesha baadhi ya matukio ya unyanyasaji yanayotokea ndani ya jamii zetu, lakini hatujajua nini lengo hasa. Mkurugenzi, ni fursa kwako kufunguka.
Mafunzo haya yalilenga kuunda klabu ya Tuseme Sehemu Salama. Klabu ya Tuseme Sehemu Salama maana yake ni klabu ambayo itaweza kuwawezesha wanafunzi waweze kujitambua, kujiamini, kujithamini na kujiheshimu. Lakini pia katika kujitambua kwao waweze kuona ni shughuli gani ambazo watazitekeleza ambazo zitafanya shule kwao kuwa ni sehemu salama, lakini wanapokuwa wanatoka shuleni kwenda nyumbani iwe ni sehemu salama pia, lakini pia nyumbani wasifanyiwe ukatili kuwe sehemu salama. Kwa hiyo kujitambua kwao Kunawasaidia wao kuweza kwanza kufanya kushauriana wao wenyewe kwa wenyewe, kusaidiana wao kwa wenyewe kupitia uelimishaji rika, lakini pia kuna unasihi rika, ili kwa pamoja waweze kutatua changamoto au vikwazo ambavyo vinawasababisha wao wasifanye vizuri katika taaluma yao, ama wasitimize ndoto zao, ama kuwawezesha wao vikwazo ambavyo vinawafanya wao washindwe kufanya vizuri kijamii. Kwa hiyo Tuseme Sehemu Salama inawaleta pamoja kushirikiana katika kuyafanya hayo ili waweze kutimiza ndoto zao.
Ukiwaweka kwenye mizani awali, kabla na sasa, uelewa umekuwa kwa kiasi gani?
Kwa kweli tofauti na ile siku ya kwanza, mpaka tunapomaliza hapa uelewa wao umekuwa kwa kiasi kikubwa, kwa sababu wengi kati yao wamejitambua. Na katika hizi siku tatu za mafunzo tumeweza kupata change stories, tumeweza kupata testimonies kutoka kwa ushuhuda mbalimbali wa jinsi walivyokuwa mwanzo na jinsi walivyobadilika. Mafunzo yamewatoa kwenye hatua moja kuwapeleka kwenye hatua nyingine, na wametambua mengi, wamejifunza mengi na wametambua mengi. Na katika kujitambua kwao kuna ahadi 10 walizojiwekea, mojawapo ikiwa ni kuhakikisha kabisa katika klabu ya Tuseme Sehemu Salama hakuna atakayekuwa mtoro. Watakomesha utoro na watapandisha taaluma, lakini pia wataelimisha jamii kuhusu ukiukwaji wa haki zao, yani ukatili dhidi yao. Kwa hivyo wameahidi mambo mengi, na wameahidi katika grupu yao hakuna mtoto wa kike yeyote ambaye atakatiza masomo kwa sababu za mimba. Kwa hiyo ukiona hivi uone, ujue kwamba limewagusa na wamejitambua. Japo kwenye msafara wa mamba na kenge wanakuwemo. Wapo wengine kidogo bado si sana, lakini kupitia wenzao kwa kweli ni asilimia naweza kusema 98 wamepata uelewa na wamejitambua tayari. Na mafunzo yamefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Ninawaasa wazazi na ninawaomba sana wazazi waweze kuwasaidia watoto. Wazazi wanaofanya ukatili kwa watoto, maana kuna matukio mengine ya kuwachoma watoto moto mikono kwa sababu tu amepakua labda maharage amekula. Wazazi wanaowachoma watoto mikono, wanaowachoma watoto moto, wazazi wanaowapiga, maana wanasema wanapigwa vipigo vya kupitiliza. Wazazi wengine wanawabaka watoto wao wenyewe kabisa wa kuwazaa. Tumeyaona hapa watoto wamesema na wameyafanyia maonesho. Ninawaasa wazazi watambue kwamba kuna sheria inayomlinda mtoto, sheria namba 21 ya mwaka 2009 kuhusu haki za mtoto, lakini pia wajibu wa mtoto. Kwa hiyo ni vizuri wakatii sheria bila shurti, wakaachana na ukatili dhidi ya watoto ili watoto waweze kutimiza ndoto zao. Lakini pia lingine ambalo ninawaasa wazazi watambue kwamba kuna umuhimu wa kumsomesha mtoto wa kike, sio wa kiume tu. Huku Usukumani kuna mila ambazo zinamshusha hadhi mtoto wa kike. Tumewajengea uelewa watoto na wametambua kwamba mvulana na msichana wote wana thamani sawa. Kwa hiyo wameahidi kuielimisha jamii ili iachane na kuwaozesha mapema. Kwa hiyo ninawaasa wazazi pia kwamba katika kuwaozesha watoto wakiwa bado wadogo si sahihi, na kuna sheria inayomlinda mtoto. Kwa hiyo wawasaidie watoto ili waweze kutimiza ndoto zao.
Na unawaambia nini wanafunzi juu ya fedha mlizoachia kama mtaji kwa mradi?
Kwa wanafunzi, kulingana na kianzio cha fedha tulizowaachia, wameahidi kwamba wamebaini miradi watakayoanzisha. Na katika hilo pia kwenye mafunzo walioyapata wamejifunza ujasiriamali. Na ujasiriamali ni ile elimu ya kujitegemea. Hapo wataweza kutunisha mfuko wa club zaidi, lakini pia wanapata skills mbalimbali za kuwafanya waweze kujitegemea. Hata kama hataweza kufanya vizuri akafaulu masomo, labda ameshindwa kuendelea na kidato cha 5, lakini bado Anaweza akajiajiri mwenyewe kupitia ujasiriamali. Kwa hiyo wamebuni miradi minne watakayoanza nayo, mojawapo ikiwepo kuanzisha bustani ya shule ili kusaidia hata upatikanaji wa mboga na iwarahisishie wazazi kuchangia chakula chao cha mchana, kwa sababu wao watakuwa wanalima mboga na zitaweza kuifaidisha shule na itawasaidia pia kutunisha mfuko wao, na ule mfuko wakiutunisha utawasaidia watoto wenzao ambao wako kwenye mazingira magumu, ambao hawawezi kumudu gharama za kupata mahitaji ya shule.